Sasa ukisoma Luka, tuanzie hapo. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Anasema akawaita wale thenashara, maana yake wale wanafunzi wake, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Haleluya. Anasema akawapa uwezo na mamlaka. Nilikuja na Biblia yangu ya King James ili kuna baadhi ya maneno tunayasoma pia kwenye Kiingereza. Kwenye English anasema hivi: Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all demons and to cure diseases.
Amen.
Aliwapa nguvu na mamlaka. Haleluya. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna utofauti wa kuwa na nguvu na kuwa na mamlaka. Haleluya. Naomba nielezee hichi kipengele vizuri. Ngoja nitolee mfano wa askari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Askari, mtu anapokuwa askari maana yake amepewa mamlaka. Sema mamlaka.
Mamlaka.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu ni mhalifu au hata wewe mwenyewe tukiwa njiani akaja mtu amevaa nguo za kiaskari, akiukamata huwezi kuanza kubishana naye, si ndio? Ile nguo tu.
Amen.
Ila akija mtu ana uniform, ana kitambulisho akaukamata, hamtaelewana.
Amen.
Kwa ile uniform, ile nguo anayokuwa amevaa askari inampa mamlaka. Inampa nini?
Mamlaka.
Mamlaka.
Haleluya.
Amen.
Ila askari anapopewa silaha, anapopewa nini?
Silaha.
Ile silaha inampa nguvu.
Yes.
Silaha inampa nini? Nguvu. Nataka nielezee vizuri ili uelewe namna gani unahitaji kufahamu juu ya nguvu na mamlaka ili uweze kutawala ufalme wa giza.
Yes.
Amen.
Amen.
Ikitokea askari ana ile uniform yake akaenda kumkamata mhalifu ambaye hana silaha, atamkamata, si ndio? Ila ikitokea yule mhalifu ana silaha afu askari mwenye mamlaka hana silaha, atasogea?
Hapana.
Haleluya. Hapo aga maaskari waga wanakaa pembeni, sababu anajua yule jamaa ana mashine, mimi niko mikono mitupu. Mamlaka ya kumkamata anayo, ila hana nguvu. Sema tuko pamoja hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Biblia haijasema Yesu aliwapa mamlaka tu. No. Inasema aliwapa mamlaka na uwezo na nguvu. Haleluya.
Amen.
Mamlaka ndio inasababisha ukikutana na pepo, shetani anajua wewe uko juu yake.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ila kama hauna nguvu hautafanya lolote.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay, ngoja tuendelee mbele kidogo. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Anasema hivi: Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nisome na kwenye King James anasema hivi: Behold, I give you authority to trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Hallelujah.
Amen.
Hapa hili neno kwenye Kiswahili anaposema amri, tafsiri sahihi ni mamlaka. Hallelujah.
Amina.
Of course ukiwa na mamlaka tayari una amri, si ndio?
Yes.
Amen.
Kwa hiyo anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Hapo anamaanisha shetani, nge, mapepo na utendaji kazi wote wa kishetani. Lakini Yesu akasema na nguvu zote za yule adui. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ufalme wa shetani na wenyewe una nguvu.
Na wenyewe una nini? Haleluya. Hapa anasema umepewa mamlaka juu ya shetani, mapepo na nguvu zao. Haleluya. Na nini?
Na nguvu.
Anasema na nguvu zote zote za yule adui. Kwa hiyo nguvu zote za shetani ziko chini yetu.
Ndio.
Glory to God.
Amen.
Yes. Lakini hii mamlaka ili tuletee matokeo, lazima na sisi tuwe na nguvu. Haleluya. Tuwe na nini? Okay, twende Luka sura ya 24, Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 24 49. Luka 24 mstari wa 49. Anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hapa Yesu anataka watume wanafunzi wake, lakini akawaambia msiende kwanza mpaka mmevikwa nini? Uwezo. Haleluya.
Amen.
Mpaka mmevikwa nini?
Uwezo.
Uwezo.
Ndio.
Mmevikwa nguvu. Sasa wakati huu mamlaka tayari wanayo, lakini wanapungukiwa uwezo, nguvu, power. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa akawaambia subirieni, kuna nguvu itakuja. Hii nguvu ndio ilishuka ile siku ya Pentekoste.
Amen.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na wewe uliyekaa mahali hapa, siku ulipopokea Roho Mtakatifu ulipokea nguvu. Sema nina nguvu.
Nina nguvu.
Haleluya.
Amen.
Haya sio mambo ya hisia. Unatakiwa kwanza upate maarifa kwamba wewe unayo nguvu.
Yes.
Unayo nini?
Nguvu.
Unayo nguvu.
Ndio.
Wewe unayo mamlaka dhidi ya mapepo.
Ndio.
Nisikia amea ushindi.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka. Yesu ametupa mamlaka dhidi ya pepo, dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya uchawi, dhidi ya magonjwa, dhidi ya maonezi yote ya kipepo. Tunayo nguvu na tunayo mamlaka. Haleluya. Sasa kama tuna mamlaka, maanake tuna uwezo wa kuyatiisha.
Ndio. Amen.
Tuna uwezo wa kutoa amri na kuamuru zile nguvu zikashindwa.
Ndio. Yes.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunayo amri, tunayo mamlaka.
Yes.
Amen.
Nasema baada ya ibada hii nguvu za giza zina hali mbaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachawi wana hali mbaya. I tell you.
Ndio.
I tell you.
Amen.
Nasema hivi, wachawi wana hali mbaya.
Amen.
Hiyo amen dhaifu. Sema amen ya ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ametupa mamlaka.
Ndio.
Ametupa nguvu.
Ndio.
Lazima tuanze kujiona kama watu wenye nguvu, sio watu wanyonge.
Yes.
Wewe sio mnyonge, usikae kinyonge.
Amen.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja ndani yako inataka uwe na ujasiri.
Yes. Ndio.
Wakina Petro walikuwa na ujasiri.
Ndio.
Sio mambo ya kuwa unatetemeka tetemeka, unaogopa kila wakati, unakuwa mtu wa hofu. No.
Amen.
Nasema roho ya hofu ishindwe katika jina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, roho ya hofu ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hao unaowaogopa wao ndio wanatakiwa wakuogope wewe.
Ndio.
Amina.
Kila unachokihofu, kila unachokitetemekea, ukijua mamlaka ulionayo utagundua chenyewe ndio kinatakiwa kikuogope.
Ndio.
Na leo natangaza katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hiyo changamoto yenyewe inakuogopa.
Yes.
Huo ugonjwa unakuogopa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mnakumbuka habari ya Daudi na Goliati? Goliati alikuwa na mkwala na maneno mengi, mpaka mtu akumbebea ngao. Lakini Daudi alijua mamlaka. By that time Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta. Na kumbuka kwamba yale mafuta yalikuwa yanamfanya Daudi anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma ile Samuel wa kwanza, ngoja nikuonyeshe. Samuel wa kwanza sura ya 17. Samuel wa kwanza sura ya 16. Sura ya 16. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Twende pale wote. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Amen.
Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Haleluya.
Amina.
Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Niliongea hapa Jumapili iliyopita kwamba kwenye Agano la Kale mafuta yalikuwa yanatumika kama ishara ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Na sio tu kama Roho Mtakatifu, kama nguvu. Haleluya. Kwa hiyo mtu aliyekuwa anapakwa mafuta maana yake amepewa uwezo, amewezeshwa, amepewa uwezesho wa Roho Mtakatifu kuweza kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka akae.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kumbuka kazi ya Mungu huwezi ukaifanya kwa nguvu zako.
Yes.
Huwezi ukafanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako. Lazima upewe uwezesho. Huo uwezesho ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Matendo 10:38 anasema Yesu alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Wakati Yesu anaanza huduma siku ya kwanza, alifungua kitabu cha Nabii Isaya akasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Haleluya.
Amen.
Kwa lazima upakwe mafuta. Daudi alipopakwa mafuta, Biblia inasema kwamba Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa Daudi alipopakwa mafuta, kuna nguvu ikakaa juu yake.
Amen.
Akaacha kuwa Daudi yule wa kawaida.
Ndio.
Akaacha kuwa Daudi yule anayechunga kondoo.
Yes.
No, akawa Daudi mwenye nguvu za Mungu.
Amen.
Akawa Daudi mwenye uwezo, mwenye mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Goliathi alipotokeza, tayari Daudi ameshapakwa mafuta.
Amen.
Tayari Daudi ana mamlaka.
Ndio.
Kwa sababu upako wa Roho Mtakatifu unapokuja juu yako, unakupa nguvu. Haleluya.
Amen.
Lakini pia narudia tena hiyo sentence.
Amen.
Haleluya. Yaani Roho Mtakatifu anapokuja juu yako unapewa nguvu. Unapewa nini?
Ndio. Nguvu.
Lakini pia unapewa mamlaka. Unapewa nini?
Amen. Mamlaka.
Mamlaka pale pale. Kwa hiyo Daudi alipopakwa mafuta akawa na mamlaka na akawa na nguvu.
Amen.
Goliathi alipoinuka wote wakawa wanamuogopa.
Yes.
Lakini kuna mmoja alikuwa amepakwa mafuta.
Amen.
Hey, ay, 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 ay.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna wakati kuna vitu vinaweza vikatokea, kuna maisha yanaweza yakabadilika. You know, watu wa Mungu, ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema Bwana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndio.
Ijapobadilika milima, ijapotetemeka nchi, hatutaogopa.
Yes.
Anachomaanisha nini?
Amen.
Sisi tuko kwenye ule ufalme, sisi tuko kwenye ile kundi la watu ambao wakati wengine wanaogopa, sisi hatuogopi.
Amen. Ndio.
Yanayowatisha wengine, sisi hataki kututisha.
Amen.
No. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunakuwa yani, unajua kuna Wakristo ambao mazingira yakienda hivi na wenyewe wanaenda hivi, dhoruba ikirudi hivi na wenyewe wanarudi hivi. No, huwezi ukakua kwa staili hiyo.
Yes.
Mkristo unatakiwa wewe ndio una determine, wewe ndio unaamua kwamba kweli hapa kuna dhoruba, ila wewe ndio unaamua hiyo dhoruba itatulia au itatulia.
Ndio. Ndio. Yes.
Kweli Goliathi amesimama, ila anayeamua Goliathi ataishia wapi ni wewe.
Amen. Ndio. Yes.
Anayemchorea mpaka kwamba Goliathi hapa hautavuka ni wewe. Anayeamua kwamba huo ugonjwa unaondoka ni wewe. Hizo amen dhaifu. Mtu mmoja aseme amen, glory to God. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wananyongonyea. Hali ikiwa hivi unanyongonyea, biashara ikiumba unanyongonyea. Hayo mambo yapo, yanakuja kututest.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Biblia inasema kwamba nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na yenyewe ilipitia dhoruba, na yenyewe ilipitia upepo.
Yes.
Upepo, wakati upepo unakuja haukupiga nyumba ile ambayo imejengwa juu ya mchanga tu.
Amen.
No.
Ndio.
Biblia inasema nyumba iliyojengwa juu ya mwamba na yenyewe ilipigwa dhoruba, ikapigwa upepo, mvua ikanyesha, tetemeko likatokea, lakini ile nyumba ilibaki imesimama.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hauwezi ukatikisika. No, no, siwezi nikatikisika kirahisi. Acha wengine watikisike, acha wengine waanguke, acha wengine warudi nyuma, lakini mimi ninabaki pale pale. Nilianza nikiwa hapa, nitaendelea kuwa hapa, nitaendelea kusonga mbele. Watu waseme amen. Logo sata kabasekere masa losa palakatosi ya makatabaya resa katakapagosiata.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
No, tunayo mamlaka. Kuna vitu Mungu anaacha vitokee ili sisi ndio tuamue.
Ndio. Amen.
Wakati Mungu ameumba, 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 alipomaliza akamwambia Adam, njoo.
Amen.
Akasema, angalia hawa wanyama wote, wape majina yao. Haleluya. Adam akaanza, wewe utakuwa simba, wewe utakuwa tembo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua maana yake nini? Maana yake Adam siku simba akimuudhi anamwambia sasa simba, kuanzia leo ni sungusungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kama hawapo hivi.
Haleluya.
Amen.
Yaani anamwambia simba, wewe uliyekuwa simba, kwanza leo unakuwa nani? Sungusungu, unakuwa sisimizi.
Ndio. Yes.
From that time simba anabadilika, anakuwa sisimizi.
Amen.
Afu Adamu aenda kwa sisimizi, anamwambia sisimizi, utakuwa simba.
Yes.
Hivi mnapata maana yangu?
Amen.
Mungu alivyoumba ulimwengu, alimpa mwanadamu mamlaka ya kuutawala.
Yes.
Ile Mwanzo ndicho anachosema. Mungu akamwambia nendeni mkatawale.
Ndio.
Mkafanya nini?
Tukatawale.
Nimesema tunapopewa mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kutawala ufalme wa giza.
Ndio. Yes.
Haleluya. Ni kwa ajili ya kufanya nini?
Amen. Kutawala.
Kutawala. Sasa kama tunatawala, hebu soma Warumi 5:16. 5:17 I think. Warumi 5:17. Nani anisomea? Shatabaratebeza.
Warumi 5:17.
Warumi 5. Ndio.
Biblia inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Hapa anaongelea sisi. Anamwongelea nani?
Sisi
Anasema tunatawala kupitia Yesu Kristo. Tunafanya nini?
tunatawala, tunatawala.
Tunafanya nini? Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu alipofufuka alisemaje? Ile Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu alisema hivi, nimepewa mamlaka yote.
Yes.
Haleluya. Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa hivi Yesu yuko mbinguni. Haleluya. Duniani ametuacha sisi. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaotawala ile mamlaka aliyopewa ya mbinguni na ya duniani, ya duniani ametuachia sisi. Hivi tuko pamoja?
Amina.
Kumbuka neno linasema sisi ni mwili wa Kristo. Neno linasema sisi ni viungo vyake. Hivi kuna mtu ananielewa? Neno linasema sisi ni nini? Viungo vyake, alafu yeye ni kichwa. Tuko pamoja?
Amina.
Sasa kama alipewa mamlaka yote, yani kama kichwa kilipewa mamlaka yote, mwili hivi utatenganisha kichwa kikae huku mwili?
Yes. Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa kama Yesu ana mamlaka yote, maana yake kule mbinguni kweli anatuwakilisha.
Ndio.
Aliimba wimbo Boaz, haleluya.
Yes.
Alisema uniwakilishe mbinguni ila mimi nakuwakilisha hapa, haleluya. Sasa wewe unayemwakilisha Yesu hapa unakuwa mnyonge, unaharibu, haleluya.
Yes.
Unaharibu. Watu wa Mungu, leo nimewaletea injili ambayo shetani anaiogopa.
Yes.
Amen.
Shetani anafanya nini? I tell you the truth.
Anaiogopa.
Wakristo wengi changamoto tunazoziona ni changamoto, tunalia, tunatetemeka, ni kwa sababu hatujajua kutumia nini? Mamlaka.
Ndio.
Na kwa nini tunashindwa kutumia mamlaka? Bado nguvu zetu za Roho Mtakatifu, kile kiwango cha nguvu yetu bado. Haleluya.
Ndio.
Huwezi ukaanza kutembea kwenye mamlaka kama haujajawa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lazima ujae nguvu. Ujae nini? Ndio maana shetani akitaka afanye vita na wewe, kama anakuja wiki ijayo, wiki hii atakutafutia kitu kikuvuruge wewe na Mungu ili upoteze power.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kumbuka kila unapokosana na Mungu unapoteza nguvu. Unapoteza nini?
Nguvu.
Yes. Samsoni kabla Wafilisti hawajamjilia walimtuma Delila afanye kila namna ili amuondolee nguvu Samsoni. Kinachofanya Samsoni awe na nguvu ni kitu gani? Delila akamnyoa nywele. Alipomaliza kumnyoa nywele, Wafilisti ndio wakaja. By that time Samsoni hana nini? Hana nguvu. Sio tuko pamoja? Unaweza kufikiri shetani ana nguvu sana, lakini hapana. Shetani waga anafuatilia kwamba huyu jamaa wiki ndio amejazwa Roho Mtakatifu, ngoja nimwache kwanza. Wiki sitamuweza. Ndio maana ukiona kuna kipindi una majaribu yanataka akuvuruge, mauchungu, maasira, ujue mbele kuna kitu.
Yes.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Majaribu ya dhambi, majaribu ya kuanguka, majaribu ya kutokuacha maombi. Yaani unajisikia tu, ujisikii tu kuomba, ujisikii kusoma neno. Shetani anataka akudhoofishe kwanza, upoteze nguvu, unabaki kama askari mwenye vazi ila hana silaha.
Ndio.
Amina.
Wewe ndio unaanza kumwogopa mhalifu wewe mwenyewe. Hivi kuna mtu ananielewa? Wewe ndio unaanza kumwogopa nani?
Amen.
Mhalifu. Kwa sababu umebakiza vazi Lakini silaha hauna. Kwenye Timotheo Paulo anasema kuna watu wana mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Wana mfano unabaki kama kopo ila ndani hamna kitu. Ila unajua mahali hapa kuna kitu Mungu yuko anatenda. Haleluya. Kuna kazi Mungu yuko anaifanya. Haleluya. Nasema kuna kazi Mungu yuko anaifanya. Haleluya. Lazima wote tutembee na hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii nguvu hii nataka utoke nayo hapa urudi nayo kwako. Haleluya.
Amina.
Urudi nayo nyumbani kwako. Uende nayo wiki nzima.
Amen.
Ndio utakuja kugundua kumbe shetani hanaga lolote. Biblia inasema shetani ni kama simba. Haijasema hata kwamba shetani ni simba. Anasema ni kama aungurumaye.
Simba.
Ila hakusema kwamba ni simba. Ila anasema ni kama. Ni mfano. Haleluya. Simba ni mmoja tu. Haleluya. Simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Huyo ndio simba. Huyo ndiye akiunguruma kila kitu kinapisha, kinafyata mkia. Haleluya. Na yumo ndani yako leo. Glory to God.
Amen.
Nasema Bwana wa majeshi yuko ndani yako.
Amen.
Kuna watu siwasikie, sema amen. Sema amen, glory to God. Haleluya.
Amen.
Sema ninazo nguvu za Roho Mtakatifu.
Ninazo za Roho Mtakatifu.
Wachawi hawatanionea. Ninazo nguvu za Roho Mtakatifu. Magonjwa hayatanitesa. Ninazo nguvu za Roho Mtakatifu. Mapito ya maisha hayatanitawala. Nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.